Hili linaitwa boflo. Unaujua mkate wa boflo? Ndio huyu.
Mimi naitwa Idris na kama Jengo. Unajua utani ni kitu cha kawaida sana. Sema kwa mtu kama Diamond na Ommy Dimpoz ni watu ambao nyuma walikuwa na mabifu kama alivyokuwa Alikiba na Diamond, lakini mabifu yao tofauti zao zikaja zikaisha. So unajua tofauti zikiisha, urafiki unakuwa kama ngangali na unaanza upya. Kwa hiyo alivyomtania ni kama situation ya urafiki, na ni watu ambao tunategemea kuona wanafanya mambo makubwa. Tena ikipendeza zaidi tuone wakiachia kitu kipya kutoka kwa huyo Ommy Dimpoz pamoja na Diamond, yani watoe nyimbo pamoja. Hivyo yani mimi sioni madhara wa utani wa kumtania mwenzake kiatu.
Hello guys, naitwa Rebecca Bek Fashion. Tuko hapa Majengo sokoni karibu na mambo ya pwani. Huo ni utani wa kibiashara zaidi, kwa sababu msanii kwa msanii utani wao unakuwaga kwa hela, sio kiasalasala. Kwa hiyo wao wanatafuta kiki. Aidha.
Ah, ile pale mwanangu, sababu mara kwanza walizinguana. Kwa kaja tena kurudiana kama friend nini, si unajua. Kwa ile pale ni utani yani, si unajua. Kwa hiyo kumtania Ommy Dimpoz kama alivyomtania Diamond hivi kiatu chake kipo kama bofu yani mkate, kazungumzia mkate. Kwa hapo ni utani yani, si unajua hapo kwenye utani kama walikuwa wamegombana kidogo lakini wamepatana wamekuwa ma friend kwa utani, si unajua. Lakini kwa watu wengine watafikiria vitu vingi sana.
Naitwa J Amso, napiga ishu yangu mimi ni fundi gereji.
Okay.
Yaani changamoto ambazo tunapitia ni nyingi sana, ila pia ninafanya na muziki. Sasa ule utani ni wa kawaida sana, so wamezoeana wale jamaa tangia kitambo ni mabesti. Wewe Diamond ule utani wewe chukulia poa.
Au sio?
Eh.